Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ayuha almushahidun alkiram, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, leo ikiwa tuko na furaha, furaha ambayo kwamba isiyo na kifani. Na kwa nini tusiwe na furaha, ndugu mtazamaji? Bila shaka ndugu unayenitizama, siku kama hii ya leo tumetembelewa na mgeni wetu, mgeni ambayo kwamba kwetu sisi ni mgeni bora, na vile vile muda kama huu wa leo tutampa nafasi hii awe ni mwenye kutupa faida mbalimbali, kwa sababu katutembelea katika hii chaneli yetu ya Abu Asya, kipindi cha Al-Iman wal Ilm. Kama mujuavyo ya kwamba ni kipindi ambacho kwamba tulichokifungua mimi na shekhe wetu Muhammad Abdi Obo, Allah amhifadhi. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, mgeni kama huyu wa leo atakuwa sio mgeni ambaye kwamba ni kwenu nyinyi mtakuwa amumfahamu. Wako ambao kwamba watakuwa wanamfahamu na wako ambao kwamba watakuwa hawamfahamu. Na ni mgeni ambao kwamba ni mmoja katika maduatu wenzetu ambao kwamba wanaolingania kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Bila ya kutawilisha mazungumzo, singempenda nimtaje ni mgeni gani, lakini yeye mwenyewe akija, ikiwa kutakuwa na haja ya kujitaarifisha, basi itakuwa mlango huu nimemwachia mwenyewe. Na kabla sijampa mic, napenda kumwambia mgeni wetu maneno kama haya yafuatayo: hudhurika zadana farhan wa surura walishuunika nufarishu al-ard wardan wa zuhura ahlan bika ayuha dhaifu al-izza. Mpaka hapa napeleka uskani kwa mgeni wetu, falyatafadhal almashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الأماجد، متابعي الأكارم، Marhaban bikum fi qanatikum hadhihi qanatu Abi Asya. Ndugu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama ulivyopita utangulizi juu ya kipindi hiki cha Qanatu Abi Asya, ikiwa ni kipindi cha Al-Iman wal-Ilm. Asalullah al-Karim an yaj'alani wa iyyakum min ahli al-iman wa min ahli al-ilm. Ndugu zangu mnao tutazama katika kipindi hiki, kipindi kikubwa kilichokuwa na jina hili zito, jina adhim. Ningependa kwamba kabla ya kuanza kubainisha lile ambalo nimeona kwamba ipo haja kubwa tuweze kubainishiana na kuelezana, labda nijipatie kidogo taarifi fupi kwa wale pengine labda ambao hawajaniona wala hawajanisikia wala hawajanijua. Ni ndugu yenu talib ilm maarufu zaidi Abul Harith. Asalullah alkarim an yaj'alani wa iyyakum hudata muhtadin la dhalina wala mudillin. Ndugu yenu Abul Harith Bakr ibn Muhammad ibn Uthman. Nachukua fursa hii baada ya kupokea makaribisho haya na ushauri huu kupitia kwa moja katika waanzilishi wa kipindi kama hiki, kwamba niweze kushirikiana na wao katika mlango huu wa kukumbushana na mlango huu mzima wa da'wa, na nikaona kwamba nisisite kujibu mwito kama huu, kwani ni mwito wa kheri, kwani watu huitana katika mito mbalimbali tu, lakini mito kama hii ya kheri mtu akiupata basi kwamba inakuwa si jambo la rahisi au haifai Muislamu aweze kuwa mwepesi wa kukataa mwito kama huu, ili hali ni mwito wa kheri. Kwa hiyo nimeona kwamba niitikie mwito kama huu, niweze kutoa ushirikiano wangu na ndugu zangu hawa, ili kwamba tuweze kuwa pamoja biidhnillahi alkarim katika kanati hii, kanatu Abi Asya. Lengo na madhumuni ni kuelekezana na kukumbushana, bali iwe ni faida kwa mzungumzaji na pia vile vile wanaotutazama na kutufuatilia. Ndugu zangu watazamaji wema, ya kuzungumza katika minasabati kama hii ni mengi, lakini kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kujishauri kwamba nizungumzie nini au niwazungumzie jambo gani ndugu zangu ambao watakuwa ni wenye kutufuatilia katika kanati kama hii, channel kama hii, niwazungumzie nini ndugu zangu ambao watakuwa ni wenye kunifuatilia labda kwenye kipindi kama hiki. Nikaona kwamba kunayo mengi ambayo Uislamu wanayahitajia kuyafahamu. Sasa nikawa katika ile hali ya kujishauri, kati ya hili na hili gani ni muhimu zaidi, kati ya hili na hili gani liko na haja zaidi. Falillahi alhamd, Allah kaniwafikia kwamba niweze kuzungumzia mada ambayo nimeona kwamba ni minal ahamiyati bimakan, iko na umuhimu mkubwa mkubwa katika maisha ya kila Muislamu. Katika maisha kila Muislamu mwenye kuswali itajia mada kama hii aweze kuifahamu. Ambaye amejifungulia mlango wa funga kwa wingi yuhitajia mlango kama huu au mada kama hii. Yule ambaye amejifungulia mlango wa sadaqat na mlango wa khairat za kila aina ya khairat yuhitajia mlango kama huu ambao tumeonelea kwamba tuweze kuandamana pamoja, ndugu zangu wapendwa watazamaji, katika mada kama hii, ili kwamba tuone ni mada gani na umuhimu wake uko vipi, na yafaa kwamba sisi mada kama hii tuichukulie vipi. Ndugu yangu mtazamaji, insha Allahu taala katika msururu na silsila hii ya vipindi vyetu hivi na durusi zetu kama hizi, tutakuwa tukilizungumzia jambo muhimu ambalo wanazuoni, Allah wahifadhi waliotangulia au waliobakia hai na awarehemu waliotangulia mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mada ambayo wameweza kuitungia vitabu mbalimbali, tunaiita Al'Kabaair. Al'Kabaair, Tutazungumzia mada iliyo na kichwa cha habari cha Al'Kabaair. Al'Kabaair inamaanisha kwamba madhambi yale ambayo ni makubwa makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndugu zangu liko na umuhimu, kwa sababu yule ambaye ana mlango wa funga, yafunga kwa wingi, yuhitajia kuyajua Al'Kabaair ni yapi aweze kuepuka ili asije kamharibia funga zake. Yule ambaye walillahi alhamdu yajituma na kujihimiza akawa ni muwadhib ala salawati almafruḍa bil jamaati fil masajid, huyu pia naye anahitajia kujua mlango kama huu na mada kama hii Al'Kabaair, madhambi makubwa makubwa, ili aweze kuepuka, ili kwamba swala zake zibakie salama na ili kwamba aje kupata mwishowe matunda na faida za zile swala zake. Hapa ndio tunapata mmoja kati ya wasemaji aliposema kwamba araftu sharra la li sharri walakin litawaqihi faman la ya'rifu alkhaira min ash-sharri yaqa'u fihi. Yani kwamba mimi nimetaka kwamba kujua mambo ya shari, mambo mabaya, mambo machafu, mambo maovu, nimehitajia kwamba niyajue, nikayaulizia, nikayafanyia utafiti, nikayafanyia hivi na hivi, ili kwamba niweze kujiepusha. Kwa hiyo ndio sisi pia ndugu zangu Waislamu, kwenye kipindi kama hiki tunataja Al'Kabaair, madhambi makubwa makubwa, ili kwamba sio kwamba tuweze kuyafanya na kuyaendea, la, bali lengo lile lile tu kwamba tuweze kujiepusha. Ikiwa leo walillahi alhamdu, ndugu zangu, ni mkao wetu wa mwanzo, darasa yetu ya kwanza katika msururu wa darasa kama hizi, ningependa ndugu yangu mtazamaji kwamba uweze kuwa na ufuatiliaji wa kina na wa umakini, kwa sababu walillahi alhamd tutajitahidi kwamba tuweze kutoa maelezo ya mada kama hii kwa hali ambayo itakupatia wewe ufahamu uliokuwa mzuri. Ukilijua kwamba, ukiambiwa kwamba hili dhambi hili au jambo hili ni dhambi kubwa, ujue kwamba ni kwa nini limekuwa ni dhambi kubwa. Hivyo basi, kwa kuwa tumetangulia kusema huko nyuma ya kwamba mada kama hii wanazuoni wameitungia vitabu, alafa alulamau alajillau fi hadha almawdu'i kutuban nafi'an kathira, wanazuoni waliokuwa wema walitunga vitabu vingi, tena wanazuoni wale waliokuwa wanazuoni kweli, Sheikh, ayatu min ayati llah, wanazuoni waliokuwa ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, maajabu ya Mwenyezi Mungu, yani waliokuwa na ilmu kubwa, ilmu nyingi, wametunga vitabu juu ya mada kama hii. Miongoni mwa wanazuoni kama hawa ndugu zangu, na huyu mwanachuoni huyu ambaye tunamtaja ndiye ambaye kitabu chake biidhnillahi alkarim tutaweza kukitumia katika darasa kama hizi. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kama wewe ni msomi, alhamdulillah, umefika mutawasita, umefika ibtidai, umefika thanawi, umefika kadha, umefika kadha, unaweza pia ukakitafuta kitabu hiki ukawa unakifuatilia harfan harfan, kalimatan kalimatan, wa jumlatan jumlatan, ili kwamba tuweze kufanya ule mudhakara wa mudarasatul ilmi. Ni mwanachuoni al-Imamu Dhahabi kwenye kitabu chake cha Al'Kabaair, kitabu maarufu sana Al'Kabaair, licha kwamba hii ni sharh ya mwanachuoni ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, lakini kwenye sharhi hii kuna matni ndani yake. Sisi tutakuwa tukiangalia ile matni, na pale palipokuwa na haja kuangalia sharhi yake tutakuwa tukiangalia sharhi ya huyu mwanachuoni na pia vile vile na shuruhu za wanazuoni wengineo, lakini tutatumia kitabu hiki cha Al-Imamu Adh-Dhahabi ambacho ni kitabu Al'Kabaair. Ndugu zangu watazamaji wema, kabla ya kuanza hasa kiini cha mada kama hii, ningependa kutoa utangulizi uliobeba nukta tatu. Ningependa kutoa utangulizi ambao umebeba nukta tatu. Kabla ya kuingia kwenye kitabu, tutazungumzia nukta hizi tatu, anasiru darsi ambazo zitakuwa ni nukta tatu. Nukta ya kwanza ndugu zangu, kwanza tujiulize. Tumesema kwamba mada za kuzungumzwa, mambo ambayo Waislamu wanahitajia katika maisha yao, katika ibada zao ni mambo mengi. Kunayo mambo mengi tu.
Walilasafi shadidi wal ashad, baadhi ya Waislamu hata ule udhu tu wa kuswali hawajui. Kwa nini tusizungumzie udhu? Kuna wengine katika swala zao kuna makosa tumbi nzima. Kwa nini tusizungumzie swala na makosa yake? Aqida, tauhid za baadhi ya Waislamu zimeporomoka, hawajui aqida, hawajui tauhid. Kwa nini tusishike mlango kama huu wa tauhid na aqida tukashika al-kabair? Tayib, swala linakuja ikiwa hiyo ndio unsurul awwal li sababu ikhtiyari al-mawdu. Limadha ikhtarna hadha al-mawdu'a? Kwa nini tumechagua mada kama hii? Ndugu zangu, tumechagua mada kama hii ya al-kabair. Sababu ya kwanza, kwa sababu ya khuturatul madda, khuturatu almadda liman waqa'a fiha, kwa sababu ya uhatari wa jambo hili la alkabair au madhambi haya makubwa makubwa, uhatari wake yako na uhatari mkubwa kabisa. Ndio tukasema kwamba hata yule mwenye kutawadha vizuri, mwenye kuswali vizuri, mwenye kufunga sana, mwenye kutoa sadaka, mwenye kutoa zakat, mwenye kujenga misikiti, ikiwa hatojua mada kama hii na kujiepusha, basi takuwa zile kazi zake zote za khairati anazozifanya hazina faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hazitomfaa yani, kwa sababu ameacha jambo muhimu ambalo lilikuwa yeye kabla yaende yale ajiepushe haya kwanza, alkabair. Kwa tunasema kwamba sababu ya kwanza ndugu zangu ya kuichagua mada hii tukazungumzia alkabair, kwa sababu alkabair ni jambo au ni mambo hatari, ni madhambi hatari mno. Muislamu asipochunga anaharibu maisha yake yote aliyoishi katika Uislamu. Na kwa kuwa basi jambo hili au mambo haya madhambi haya ni hatari, faqad ra'ayna anna akthara almuslimina yatasahaluna fiha wa yaqauna fiha, tumeona kwamba Waislamu wengi wamezembea, yatasahalun, wanazembea, wanajisahau, wanaghafilika, hatimaye wanatumbukia katika hayo hayo madhambi makubwa ambayo yako na uhatari wa kuharibu matendo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, hii sababu ya kwanza. Hii ndiyo sababu ya kwanza kwamba kwa nini tumechagua mada kama hii. Tukiifahamu sababu kama hii ndugu zangu, itakuwa inatupatia sisi hamu kubwa ya kwamba mada kama hii isitupite, tufuatilie hapa kwa hapa, kila darsa inayokuja tufuatilie, ili kwamba tujue mada ya leo imezungumziwa nini. Je, lile ambalo limezungumzwa katika darasa yetu ya leo, je, mimi niko nalo nijiepushe, ama siko nalo nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala umbali zaidi, yani niepushe nalo. Hii ni sababu ya kwanza. Na pia katika kule kubainisha zaidi na kuelezea sababu kama hii kwamba sababu ya kwanza ni kwamba uhatari wa madhambi makubwa makubwa, na kwamba wengi katika Uislamu leo, katika zama zetu za leo, wamejisahau, wameghafilika na jambo kama hili, hatimaye wakatumbukia kwenye madhambi makubwa makubwa, wa hum la yashurun au la yashurun, ili hali wao wenyewe wanajua kwamba hili ni dhambi kubwa, lakini bwana nitafanyaje bwana, ndio mambo, ndio maisha yetu ya leo. Au wengine pia hawajui kama hili ni dhambi kubwa, mwambie bwana wafanyaje wewe? Nafanya hivi, hili ni dhambi kubwa. Mwambie pia hili ni dhambi hili. Sasa ndio tukaona kwamba ndugu zangu tuzungumzie mada kama hii. Na pia vile vile annana naishu fi asrin majjat bishubuhat wa shahawat, tunaishi katika zama ambazo zimekithiri, ndani ya zama kama hizi zimekithiri ashubuhat. Shubaha ni maradhi ya utetanishi, ni jambo la utetanishi, kwamba jambo hili ukawa wewe uko na utata kwamba lafaa ama halifai, lipo ama halipo, utetanishi, ashubaha, ashubuhat. Tunaishi katika zama ambazo zimejawa ndani yake na ashubuhat, mambo yenye utetanishi, kwamba hauwezi kulijua kwamba jambo hili hukumu yake ni nini au ni ipi mpaka uwe na busara za kielimu tena ndio utaweza kujua.
Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Nu'man ibn Bashir ya kwamba innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Sasa hizi shubahati ndugu zangu ndizo ambazo leo sisi tunaishi ndani yake. Hatimaye mtu kwa huu mlango wa shubahati ukaweza kumfikisha yeye kwenye madhambi makubwa, kwa kuwa hakuwa na elimu ya kutambua kwamba hii ni shubha ambayo mimi nikiifuata shubha kama hii itanifikisha kwenye madhambi makubwa, akaingia kwenye shubha kama ile. Shubha tiba yake, dawa yake ni alilmu bilhujja, ni kuwa na elimu na hujja. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba la ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawajui shubahati ni gani. Kwa sababu gani? Walakin akthara nas la ya'lamun, kwa sababu wengi ya watu hawana elimu. Kwa hiyo tunaishi katika zama hizi ndugu zangu za shubuhat, shubuhati na mambo yaliyo na utata utata, si rahisi mtu kuyapatia suluhu na uvumbuzi ila watu wachache ambao wako na elimu. Na vile vile pia katika matatizo ambayo tunaishi nayo katika zama zetu za leo, annana naishu fi asrin kathurat fiha au kathratu fihi ashahawati. Tunaishi katika zama ambazo zimekithiri ndani yake ashahawati. Tuko na shubahat, hayo ni maradhi hayo, na kuna maradhi ya ashahawat, maradhi ya matamanio. Watu wakatamani vitu aina aina, ona bwana. Na mtu kila anapotamani kitu hataki kujua kwamba dini yake kwenye kitu kama kile ambacho yeye amekitamani, je, dini yake imemruhusu ama haijamruhusu? Shahawati, sawa. Shahawati ni maradhi ndugu zangu ambao yamewapoteza wengi, min qablu wa min ba'd, zamani na hadi leo hii tunavyozungumza, kuna watu wamepotoka katika maisha na katika dini kwa sababu ya mambo ya shahawat, matamanio ya nafsi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwatakasa na ameweza kuwasifu vizuri wale ambao wamekuwa na tabia ya kujinyima, wale ambao wanajikataza matamanio ya nafsi zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ama wale ambao watajinyima matamanio ya nafsi zao, fa innal jannata hiya alma'wa, mashukio yao na mwisho wao, malipo yao ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza ndugu zangu kwamba kwa nini tumechagua mada kama hii ya Al-Kabair na kitabu ikawa ni kitabu hiki cha Al-Kabair cha Al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu rahmatan wasi'a wa ala jamii ulamaina al-ajilla. Sababu ya pili ya kuchagua mada kama hii ni kwa sababu ya kukitazama kitabu chenyewe ambacho tutakitumia, ambacho ni kitabu cha Al-Kabair cha Al-Imamu Dhahabi rahimahullahu rahmatan wasi'a, kwamba ni kitabu ambacho mashuhura, maarufa, maaluma, ni kitabu ambacho ni mashuhur, ni kitabu ambacho ni kimetambulika. Ukishasema tu Al-Kabair, kila mwanafunzi wa ilmu, kila dai, jina la kitabu cha kwanza ukisema Al-Kabair atakumbua kitabu cha nani? Cha Al-Imamu Dhahabi. Licha kwamba kuna wanazoni wengi waliotunga vitabu vya Al-Kabair, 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 lakini havikuwa ni maarufu kama jinsi kilivyokuwa maarufu kitabu cha Al-Kabair cha Al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu rahmatan wasi'a. Kwa sababu hiyo basi tukaona kwamba wafaan limanzilatihi wahtiraman liuluwihi wa darajatihi fil ilmi, tuweze kukieneza zaidi na kukisambaza zaidi kitabu cha huyu mwanachuoni na ile ilmu yake aliyokuwa nayo tuweze kuikuza na kuieneza, kwa sababu hizi ni mojawapo katika zile wajibat Miongoni mwa mambo ya wajibu kwa mwanachuoni nashru ilmihi, kueneza ilmu yake. Na Al-Imamu Dhahabi alikuwa ni aya, kama ambavyo tutakuja kuona katika mazungumzo yake ya kumzungumzia huyu mwanachuoni Al-Imamu Dhahabi alikuwa ni nani? Alikuwa ni ayatu min ayatillah, mwanachuoni mkubwa aliyetambulika, mwanachuoni mkubwa ambaye wanazuoni wakubwa wakubwa wamenyanyua mikono mbele yake. Kwa hiyo hii, ndugu zangu Waislamu, ni sababu ya pili kwamba shuhratul kitab, umashuhuri na umaarufu wa kitabu hiki cha Al-Imamu Dhahabi, tukaonelea kwamba tuweze kukizungumza ili kwamba wafaan lifadlihi wa ilmihi, kuonesha heshima yetu kwa huyu mwanachuoni na tunavyowatukuza wanazuoni wengineo. Hii ndugu zangu Waislamu ni al-unsuru al-awwal. Al-unsuru al-awwal katika mada yetu ya leo, sehemu ya kwanza tunazungumzia au tumeshazungumzia, ilikuwa ni sababu za kuichagua mada kama hii. Unsuru thani, sehemu ya pili ya mada yetu ya leo au darsa yetu ya leo, tutazungumzia at-ta'rifu bil-musannifi wal-musannafi. Tutazungumzia al-musannif, yani mtunzi wa kitabu cha Al-Kabair ni nani, na pia tuzungumzie al-musannaf, kile alichokitunga. Mambo mawili tofauti, tuko na al-musannif na al-musannaf. Al-musannif ni huyu mtunzi wa kitabu ni nani, na tuko na al-musannaf, kitabu chake alichokitunga kikoje, maelezo yake anasemaje. Kwa hiyo sehemu ya pili katika darasa yetu ya leo insha Allahu taala tunazungumzia vile vile al-musannif ni nani, huyu mtunzi wa kitabu hiki ambacho tumeweza kukichagua katika darasa yetu au katika durusi zetu hizi ambazo tunazianza leo biidhnillahi alkarim. Tumetangulia kusema na kuashiria kwamba Al-Imamu Dhahabi ni mwanachuoni mkubwa, ni mwanachuoni mkubwa aliyetambulika kwa juhudi yake katika ilmu na utunzi wa vitabu. Huenda pengine ndugu yangu mtazamaji wataka kujua nasaba kamili au jina kamili la huyu mwanachuoni, na hii au hili ni jambo ambalo wengi katika Waislamu hawajui mashekhe wao wala hawajui wanazuoni wao. Na sisemi Waislamu umuman, bal talabatu ilmi khususan wa bil akhas talabatu ilmi, wengi wa talabatu ilmi, sisi wa talabatu ilmi hatujajua vizuri kabisa wanazuoni wetu wakoje. Labda pengine mtu akisema al-Imamu Shafi, muulize Imamu Shafi jina lake itwa nani, nitajie majina matatu ya Imamu Shafi, lake, la babake na babu yake. Tunaona kwamba anaanza kusuasua kwenda huku kurudi huku, sawa eh? Lakini hili ni jambo muhimu kwa talibu ilm an yakuna mulimman bi ansabi ulama. Talibu ilm aweze kuwa na ufahamu japo si ufahamu wa ndani sana vile, lakini japo ufahamu wa kiasi juu ya hawa wanazuoni. Kwa hiyo maadamu tunazungumzia kitabu cha mwanachuoni al-Imamu Dhahabi, ndugu zangu, hatuna budi kumjua huyu al-Imamu Dhahabi ni nani. Wanatuambia wanazuoni wa historia ya wanazuoni, wanasema kwamba al-Imamu Dhahabi jina lake huwa al-Imamu Shamsuddin, laqabu yake anaitwa Shamsuddin. Kuna Shamsuddin, kuna Nuruddin, hao ni majina ya wanazuoni, lakini huwa anaitwa Shamsuddin. Kunya yake anaitwa Abu Abdillah. Hapa kidogo nitachukua nukta, nitasimama kidogo katika upande wa kutaja huyu mwanachuoni kwamba ni Abu Abdillah. Hapa ndugu zangu kuna kunya hii. Abu ni kunya, inatambulika katika lugha ya kiusomi kwamba ni kunya, yani mtu kujiita na jina la mwanawe. Na hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni sunna ya masahaba zake, na ni sunna kwa kila mtu ambaye anajinasibisha na anamfuata na anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kujipatia hii kunya. Hii ni sunna. Kunya kama hii haiwajibishi kwamba umeoa wala umeolewa, sawa eh?
Ndugu yangu mtazamaji, sawa sawa umeoa unaweza kujipatia kunia. Dada yangu mtazamaji, haujaolewa utajipatia kunia ummu fulani, sawa. Na kama umeolewa sawa sawa umezaa, kama umeoa sawa sawa umezaliliwa. Mwanamume azai jamani, eh? Mwanamume uzaliliwa. Sawa sawa umezaliliwa mtoto, waweza kujipatia kunia. Kwa yule ambaye labda pengine alikuwa hana kunia, lakini leo amejua kwamba ala, kumbe katika sunna pia ni mtu kujipatia kunia, na tayari ushapata watoto watatu, wanne, wawili, basi unaambiwa kwamba ubora zaidi ujipatie kunia kwa yule mtoto wako mkubwa. Mtoto wako mkubwa ni Abdullah, Abu Abdillahi, Ummu Abdillahi, sawa. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yuko na kunia, yuko na kunia anaitwa nani? Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar radhiallahu anhu yuko na kunia ni Abu nani? Haya, ndugu yangu mtazamaji, tafuta kunia ya Abu Bakar radhiallahu anhu, ulijue wewe kisiri yako huko nyumbani. Abu Bakar anaitwa Abu nani? Hiyo ni kazi na kuacha wewe ndugu yangu mtazamaji, dada yangu mtazamaji, tafuta kunia ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Inaitwa nani? Abu nani? As-Siddiq Abdullah ibn Abi Quhafa. Tukija kwa Umar radhiallahu anhu, yuko na kunia anaitwa Abu Hafs, Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Tukija kwa Ali, yuko na kunia anaitwa Abu nani? Abu al-Hasan, Abu al-Husayn radhiallahu an sahabati rasulillahi ajma'in. Wa halumma jara min kathiru min as-sahaba, wengi katika sahaba. Abdullah ibn Abbas ni Abu al-Abbas, sawa. Abdullah ibn Umar Abu Abdullah. Masahaba wengi, kila sahaba yuko na kunia yake. Saad ibn Abi Waqas anaitwa Abu Ishaq, sawa. Wengi katika masahaba. Anas ibn Malik anaitwa Abu Hamza. Masahaba wengi tu, wengi tu. Minhum man ishtuhira bikunyati wa minhum man kana lahu kunya wa lam yashtahir bih. Masahaba wapo ambao walikuwa na kunia na wakawa ni mashuhur kwa hizo kunia zao, na kuna wengine walikuwa na kunia zao lakini hawajakuwa mashuhur nazo, mpaka ufanye kutafuta alikuwa anaitwa Abu nani huyu, Abu nani, ndio utapata baadaye. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, hii ilikuwa ni sunna pia vile vile ya wanazuoni wetu. Wanazuoni wetu wote au wengi wao isipokuwa wachache walikuwa na kunia. Al-Imamu Shafi Abu Abdullah, Al-Imamu Dhahabi huyu Abu Abdullah. Wanazuoni wengi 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 walikuwa na sunna hii ya al-kunya. Leo maajabu Sheikh, kwamba wewe miaka ulionayo hiyo haujulikaniwi kwa kunia, kwa abu fulani au ummu fulani. Imekuwa kwamba hii ni sunna ya watu fulani tu. Kiulizaje, unaitwa nani bwana? Tu abu fulani. Ah, kumbe ni wewe wale wale bwana. Wakina nani? Wakina abu abu. Hii wakina nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni masahaba ndio walikuwa na sunna hii ya kina abu abu abu. Kwa hiyo ndugu zangu, katika durusu kama hizi tunajifunza mengi, tunajifunza mengi yale ambayo ni makusudio ya kuweka madarasa kama haya, na pia tunapata faida nyingine mbalimbali, tunaelimika katika mambo tofauti tofauti kama hili la sunna hii ya alkunia, kwamba tujipatieni sunna kama hii ya alkunia. Allah atuwezeshe katika hilo. Kwa hiyo Al-Imamu Dhahabi anaitwa Shamsuddin Abu Abdillah, jina lake hasa anaitwa Muhammad ibn Ahmad, Ahmadu ibn Ahmad. Twende pamoja mtazamaji wangu mpendwa, anaitwa Shamsuddin Abu Abdillahi Muhammadu ibn Ahmadi ibn Uthman. Angalau majina matatu manne ya hifadhi ya huyu mwanachuoni, sawa eh? Shamsuddin lakabu yake, kunia yake Abu Abdillahi, jina lake Muhammad, baba yake ni Ahmad, babu yake Uthman. Uthman bin Qaimaz, Uthman ibn Qaimaz Adh-Dhahabi, anayetambulika kwa nisba hiyo ya Adh-Dhahabiyu, Al-Imamu Adh-Dhahabiyu. Kwa nini akaitwa Adh-Dhahabiyu? Wanasema wanazuoni kwamba baba yake alikuwa ni mtu mwenye kushughulika na mambo ya dhahabu, kuziyayusha, sijui kuzifanyaje, sawa eh? Ndio mwenyewe akajiita kwamba ana dhahabiyu. Huyu mtoto akajiita ana dhahabiyu, mimi ndio dhahabu. Baba yangu yafanya kazi ya dhahabu, sio? Basi mimi ndio dhahabu, sawa eh? Kwa akatambulia kwa hilo jina kwamba al-Imamu kadha Shamsuddin Abu Abdillahi Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman ibn Qaimaz Adh-Dhahabiyu. Huyu mwanachuoni ndugu zangu, katika kila mwanachuoni huwa yuko na upande ambao anaegemea katika upande wa kifikhi. Tunavyojua sisi kwamba madhehebu za kifikihi zinazotambulika katika ulimwengu ni madhehebu nne: Abu Hanifa, tuko na Malik, tuko na Shafi'i, tuko na Hanbali au Ahmad ibn Hanbali. Madhehebu za hawa wanazuoni ndio madhehebu ambazo zimekuwa ni maarufu. Sasa kila mwanachuoni katika wanazuoni waliotangulia, wengi wao walikuwa wakiegemea upande fulani katika madhehebu. Wala haina maana kwamba kuegemea kwao madhehebu kama ile kwamba hawachukui madhehebu nyingine, la, bali ni kwamba madhehebu ile anaifuata kwenye mengi katika masailul fiqhiyya. Lakini wakati mwingine pia utamuona mwanachuoni wa kimadhehebu hii anakhalifu madhehebu yake na kuchukua madhehebu ya upande mwingine. Kwa hiyo huyu mwanachuoni al-Imamu Dhahabi, ndugu zangu, alikuwa yeye ni ash-Shafi'iyul madhhabi fil furu'. Shafi'iyu al-madhhabi fil furu'. Alikuwa yeye katika upande wake wa kifiqhi akifuata madhehebu ya al-Imamu ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo huwa Shafi'iyu al-madhhab. Al-Imamu Dhahabi huwa Shafi'iyu al-madhhab, madhehebu yake ni ya Kishafi. Lakini katika upande wa kiaqida, na tauhid, fahuwa ala madhhabi Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala fil aqida. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni baadhi ya mazungumzo na maelezo ya huyu mwanachuoni al-Imamu Dhahabi rahimahullahu rahmatan wasi'a, ambayo huyu mwanachuoni amesifika kwa sifa annahu al-hafidhu al-jihbidhu al-basir. Al-hafidhu, amepata daraja ya al-hafidh, na hii daraja kubwa katika daraja za kielimu. Mwanachuoni akiitwa al-hafidh, msalimie mbali. Mwanachuoni akiitwa hafidh, musalimie ukiwa uko mbali, yani huyo katika ilmu amebobea kweli kweli. Aljihbidhu albasir, alikuwa ni mwanachuoni mwenye maoni na uoni wa mbali katika masaili ilmiya. Walmuarrikhu naqid, alikuwa ni mwanachuoni alioiva katika masala mazima ya tarehe ya Kiislamu, historia ya Kiislamu ameiva vizuri kabisa na amejaa elimu na ufahamu wa historia ya Kiislamu hadi akatunga vitabu vikubwa vikubwa, Tarikhul Islam, Siyaru A'lami Nubala, vitabu vingi vya kielimu ya historia na historia ya Kiislamu ameweza kutunga vitabu. Kitabu kikiweka hapa kinajaa mijalladat katika upande huo wa ilmu. Almuhaqiqu adimu nadhir, Almuhaqiqu adimu nadhir, alikuwa ni mtu mwenye kuhakiki maneno ya kielimu, mambo ya kielimu, masaili ilmiya akiyahakiki, yani kuyasafisha. Watu wamesema hivi, wengine akasema hivi, wengine akasema hivi, yeye anakuja pale kwa ilmu yake aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema hii, waliosema hivi hawa si sawa, waliosema hivi si kweli, ukweli ni upi? Ukweli ni huu, kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu hii. Hiyo ndio maana tahqiq. Tahqiq ni kuja kwenye mahala palipo na mzozo wa kielimu, wewe ukaja ukatoa nini mwelekeo na mwongozo ya kwamba la kufanywa ni hili na la kufaa ni hili. Sheikhul Hufadhi wal Muhaddithin, alikuwa ni shekhe, yani alikuwa ndio bingwa wa wanazuoni wote waliohifadhi hadithi, mahufadhi wote na wanazuoni wote wa hadithi, huyu alikuwa ndio shekhe wao mkubwa, yani ni miongoni mwa wale mashekhe zao wakubwa. Wa imamu alqurai walmuarrikhina fi asrihi, na alikuwa yeye ni imam mtangulizwaji, alikuwa ni kiongozi katika Ilmu za alqiraa, alikuwa ameiva hadi katika alqiraat, ni namna kusoma Qur'an. Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna usomaji wa aina nyingi, yeye pia alikuwa amebobea katika mlango huo wa ilmu. Fi asrihi wa ila ma shaa Allahu min ad-duhuri wal a'sar. Hivyo ndivyo alivyokuwa imamu huyo, Imamu Dhahabi, katika zama zake alipokuwa hai, na amebakia hivyo kwamba ni imam katika zama zote mpaka Mwenyezi Mungu atakapo toa ulimwengu kama huu. Al-Imamu Dhahabi, ndugu zangu watazamaji wapendwa, tushajua Imamu Dhahabi jina lake ukamilifu na baadhi ya daraja zake katika ilmu. Tuone Imamu Dhahabi alizaliwa mwaka gani? Al-Imamu Dhahabi rahimahullahu rahmatan wasi'a ulida bidimishqa fi athalith min shahri Rabi'in al-akhir. Alizaliwa Al-Imamu Dhahabi kwenye tarehe 3 ya mwezi wa Rabiul Akhir sanata 673, kwenye mwaka wa 673. Fanya hisabu mpaka leo hii kuna karne ngapi zimepita. Imamu Dhahabi amezaliwa mwaka 673, mwaka 600, eka mstari hapo 73 ndio kazaliwa Alimamu Dhahabi katika mji wa Ad-Dimishqa. Kwa hiyo huo ndio mwaka aliozaliwa Alimamu Adh-Dhahabi. Na alipozaliwa Alimamu Dhahabi, baada ya kuwa ashapata fahamu, ashapata kujua kuzungumza, taallama fi awali tufulatihi alquran alkarim walkitabata walkhatta. Alijifunza Alimamu Dhahabi udogoni mwake ilmu ya Quran, ilmu ya Quran. Na hapa vile vile pia tunafaa tufanye wakfa kidogo, kisimamo kidogo, tukichunguza, ndugu zangu wapendwa watazamaji, katika historia zote utakazosoma ndugu yangu mtazamaji, za wanazuoni waliotangulia zamani na mpaka wa leo hii, utaona kwamba hawakufikia pale walipofikia katika ilmu na katika dini na ufahamu kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila utakuta kwamba wao kwanza kabisa walianza na msingi huu, msingi wa kushikilia Qur'ani kwanza, kuhifadhi Qur'ani kwanza. Baada ya hapo masomo mengine yanakuja baadaye, tofauti na sisi leo. Na ndio maana hatuna tujualo wala tutambualo, ilmu hatuna, kwa sababu tumepatia kipaumbele zaidi elimu ambayo si ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wetu tumewaachia wasijua Qur'ani, watoto wetu tumeweka mbali na mashekhe na walimu na sehemu za Qur'ani. Itakuwaje kwamba watoto wetu kama hawa baadaye waje kwamba wao ndio watakaosimamia majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masajid, watakaosimamia dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile hali Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ambayo ndiyo hudan lilmuttaqin hawako nayo katika vifua vyao. Kwa hiyo Al-Imamu Adh-Dhahabi hafidhahu rahimahullahu rahmatan wasi'a, udogoni mwake kwanza kabisa alianza kuisoma Qur'an walkitabata, na kuandika, namna ya kuandika alkitaba walkhatta, wa hadara majalis alulama, na akawa yuko na ada na desturi ya kuhudhuria vikao vya wanazuoni. Leo pia sisi hapa tuko na matatizo. Majalisul ulama ukienda utapata ziko farigha, faraghat, fajawat, mko na mianya, yani amekaa mwanachuoni lakini waliohudhuria kwenda darasa hili ni watu wa kuhesabika na vidole tu. Lakini nenda kwenye mikao isiyokuwa na maana, isiyokuwa na faida, utakuta kumefurika watu kweli kweli. Nini fulani ankuja, analeta nini? Kuja tu bwana. Sasa huyu ankuja tu bwana, lakini yule ankuja kuletea ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Al-Imamu Dhahabi yeye alikuwa akihudhuria kwenye vikao vya wanazuoni wakubwa wakubwa. Thumma tawajjahat himmatuhu ila talabi alhadithi sharif, kisha baada ya hapo akapata hima, akapata hamu kubwa Akaona kwamba kwa nini mimi sisome hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nimehifadhi Qurani tayari, alhamdulillah. Baada ya Qurani ni nini? Ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kuiendea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lahu min al-umri 18 sanatan, 18 sanatan, alikuwa umri wake zama hizo alipoanza kusoma hadithi yuko na miaka 18. Miaka 18 tayari Imamu Dhahabi anaingia katika kusoma hadithi na kuhifadhi hadithi. Fasamia alkathira min shuyukhi baladihi Dimishqa, akaanza kuwasikiliza wanazuoni wa mji wake wa Dimishqa. Thumma jala fi baqi biladi Sham, kisha akaanza kutembea huku na kule kwenye miji ya Sham akitafuta ilmu. Wa akhadha an ulamaiha, na kuchukua na kujifunza kwa wanazuoni wa mji wa Sham. Thumma rahila ila Misra, kisha akagura akaenda zake Misra. Fadakhala alqahirata, akaingia mji wa Qahira, wal Iskandariya, na sehemu ya Iskandaria, wa ghairiha min tilka diyar, na sehemu nyinginezo katika miji hiyo, akitafuta ilmu, akitafuta ilmu. Leo sisi safari zetu kutoka kwetu kuingia kwetu, mabiashara, makazi, la haraj, naam, hakuna shida, lakini tunavyosafiri kwa ajili ya biashara zetu, basi angalau tusafiri kwa nusu nusu katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata usisafiri kamwe, hapa hapa kwenu Kenya, tafuta wanazuoni leo wakana huyu, kesho wakana yule, baada ya siku mbili wapumzika, siku nyingine wakana yule, watafuta ilmu. Tayib, kwa hiyo huyu ndio al-Imamu Adh-Dhahabi. Wa qasada Makkata al-Mukarrama. Baada ya hapo al-Imamu Dhahabi akatoka Misra akaja mji wa Makka. Ndani ya mji wa Makka, wa jamaa alqiraati sab'i an shuyukhiha alladhina laqiyahum, akajifunza akakusanya alqiraat, namna ya kuisoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale mashekhe, kwa wale wanazuoni, kwa wale mashekhe na wale wanazuoni ambao aliwakuta ndani ya mji wa Makka wakisomesha watu ilmu alqiraat. Hapo ndio al-Imamu Adh-Dhahabi akaweza kukita katika ilmu ya alqiraat. Naam, al-Imamu Dhahabi akawa sasa hapo amebobea na amekita katika nini? Katika ilmu alqiraat. Wa ghada imaman fi muqtabali hayatihi, hapo tayari Imamu Dhahabi akaanza kutoa mwelekeo wa kwamba huyu ashakuwa tayari ni imam, ashatoa ishara njema. Sawa, naambia nyota njema onekaniwa asubuhi, sio? Al-Imamu Dhahabi akaanza kuonekaniwa bado kijana, lakini wa aya min ayati llah, hatari, qiraati ashakunywa, Qur'ani yuko nayo, al-ahadith, subhanallah, ayatu min ayati llah. Al-Imamu Dhahabi rahimahullah. Hapo sasa Imamu Dhahabi, fashahida kullu man raahu wa arafahu bilhifdhi walmarifati walimama, wakamtolea ushahidi, wakaanza kumtolea ushahidi kila yule ambaye alikuwa akimuona Imamu Dhahabi jinsi alivyo, yani fashahida kullu man raahu wa arafahu bilhifdhi, wakamtolea ushahidi kila yule aliyemuona, kila yule wanazuoni wale ambao walimuona Imamu Dhahabi, kila aliyemuona na kumtambua na kumjua, alimtolea ushahidi bilhifdhi, kwamba huyu kijana subhanallah, ayatu min ayati llahi fil hifdhi, yuhifadhi ajabu, wal maarifa, yajua mambo, subhanallah, ajabu. Imamu huyu nani huyu? Ni Imamu Dhahabi, subhana, masha Allah, barakallahu fi. Wanazuoni kila anayemuona anamtolea ushahidi kwamba huyu yuko na hifdhi nzuri na yuko na ufahamu mzuri. Wal imama, huyu atakuwa imamu huyu. Kila mwanachuoni anayemuona amtolea ushahidi kwamba huyu atakuwa imamu. Hadha imam, hadha imam, huyu ni imamu kumu Dhahabi. Wanazuoni. Na hapa ndugu zangu pia tunapata faida ya kwamba watu wawili kwa mwanafunzi lazima kuwapatia kipaumbele na kuwaheshimu. Kwanza wazazi wake wawili, kisha wa mashehe zake na walimu wake. Ukichukuliwa vizuri Na wazazi wako katika ilmu au katika jambo lolote. Lakini katika ilmu wazazi wako alhamdulillah wakianza kukuchukulia vizuri na kukupatia matarajio mazuri, kisha walimu wako, basi fanarju laka khairan, fanarju laka khairan. Tayib, kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa al-Imamu Dhahabi. Wale wanazuoni kila wanayemuona wanamtolea ushahidi juu yake kwa kuhifadhi na kujua na kuwa ni kiongozi imam fil hadith, katika hadithi, wal qiraati, na usomaji wa Qur'ani, wanaqdi, na kukosoa kosoa watu na kukosoa kosoa vitu ambavyo vimekoseka koseka. Al-Imamu Dhahabi akawa wanazuoni wale mashekhe zake wamtolea ushahidi kama huo. Wasara fardu dahri, hatimaye akawa ni mtu peke yake katika zama hizo za zama zake, alikuwa ni mtu kwa peke yake katika nyanja hizo za elimu. Walmufidu li ahli kulli asrin, na akawa ni mtu mwenye kutoa faida na kueneza faida katika kila zama. Bitaalifihi alkathirati alfarida, baada kwa sasa kuwa ni mtu mzima ashaanza kutunga vitabu, basi akaweza kufaidisha ulimwengu mzima kwa ule utungaji wake wa vitabu. Huyu ndugu zangu Waislamu, watazamaji wapendwa, ndio al-Imamu Adh-Dhahabi kwa ufupi. Kwa ufupi kabisa, huyu ndio al-Imamu Adh-Dhahabi. Sasa baada ya kumjua ni nani Imamu Dhahabi, hatuna budi kuwataja baadhi ya wale wanazuoni wakubwa ambao Imamu Dhahabi alibahatika kusoma kwao, shuyukhuhu, mashekhe zake, mpaka kafikia hapo Imamu Dhahabi alipofikia. Hao mashekhe wake ambao waliweza kumjua na kumtolea ushahidi ni wakina nani? Nadhkuru jumlatan minhum, tutataja baadhi yao tu, tunawataja baadhi yao kwa sababu ni ile mlango tu wa kutoa hima na kuoneshana kwamba mwanachuoni kama huyu hakufikia hapa alipofikia hivi hivi tu bure bure, peke yake peke yake, alisoma nyumbani tu na babake na mama yake akafikia hapo. La, bali alikuwa na juhudi kubwa ya kwenda kwa mwanachuoni huyu, kwa mwanachuoni huyu, ili kwamba pia kwamba liwe ni funzo hili kwa sisi talabatu ilm, kwamba tusifungike tu na shekhe mmoja na mwalimu mmoja. Maadamu kuna uwezo wa kusoma kwa wanazuoni mbalimbali, mashekhe mbalimbali ambao akida zao ni safi na imani zao ziko sawa katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi soma kwa huyu, soma kwa huyu, soma kwa huyu, soma kwa huyu. Hivyo ndivyo alivyokuwa wanazuoni waliopita, na ndio maana akafikia pale alipofikia, kwa sababu sio kila mtu shekhe anajua fani zote za elimu. Utakuwa na shekhe wako ni mzuri, lakini upande mwingine si mzuri. Kwa hiyo ule upande ambao sio mzuri, tafuta ambaye ni mzuri upande huo, ukakae na yeye akusomeshe. Kwa hiyo miongoni mwa shuyukh na mashekhe waliomsomesha alimamu Dhahabi, wanatuambia wanazuoni wa masala kama haya ni Sheikh anayeitwa Abdul Khaliq bin Alawani al-Ba'labakiyu. Sheikh Abdul Khaliq bin Alawani al-Ba'labakiyu, huu ni miongoni mwa jumla ya mashekhe ambao Imamu Dhahabi alikaa chini akasoma kwake. Pili, Zainabu bintu Umar al-Kindiyu. Ona maajabu nayo haya pia, lakini si maajabu. Zama za zamani ilikuwa si maajabu, itakuwa ni maajabu leo tu. Wasoma kwa nani wewe? Kwa shekha fulani. Sawa, itakuwa ni maajabu. Shekha yani mwanamke ndio akusomesha, lakini zamani kunao wanazuoni wengi tu wa kike na walisomesha. Fatakharaja minhunna rijal fil ilm, na wakatoka kwa hao wanawake rijalu fil ilm, wanaume kweli kweli katika ilmu. Kwa hiyo vile vile ni huyu mwanachuoni huyu wa kike anaitwa Zainab bintu Umar al-Kindiyu, alikuwa ni sheikh wa Imamu Dhahabi. Imamu Dhahabi alisoma kwake. Na pia hapa vile vile, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni mwito kwa wazazi, ni mwito kwa banat za Kiislamu kwamba yawezekana wao pia wakawa ni mashekhe, yawezekana pia wakawa ni mashekhe. Sio kwamba atakuwa ni mashekhe waje mizikitini watoe khutba na wao ni mashekhe katika ilmu, wako na ilmu zao humo majumbani mwao, wanawaelimisha wanawake wenzi wao. Sawa eh? Ikiwa twaweza si kupata madaktari wa kike waliobobea katika ilmu ya tib, Kwa nini hili lisiwezekane? Lawezekana, lakini tu yule aliyofikia katika ngazi ya juu katika udaktari kwamba alikaa nyumbani tu, la, alijikaza, alifunga kibwebwe vizuri, akasoma kozi hii, kozi hii, sijui nini hii nini hii, akafikia katika nini, ngazi ya udaktari. Sasa ikiwa tutaweza kupata wanawake ambao ni wanaendesha ndege, sasa ni mambo yanawezekana, lakini mpaka huyu binti wetu wa Kiislamu naye pia awe amepata msukumo, yeye mwenyewe yuko tayari, kisha amepata msukumo nyumbani kwao kwamba soma, soma dini, soma dini, anafika katika kuwa ngazi ya nani? Ya sheikha, sheikh wa kike. Tayib, mwanachuoni wa tatu aliyekuwa ni shekhe na ni mwalimu wa Alimamu Dhahabi ni mwanachuoni Abul Hasan Ali ibn Mas'ud ibn Nafisi al-Mawsili. Ni huyu mwanachuoni Abul Hasan Ali ibn Mas'ud ibn an-Nafisi al-Mawsili, mwanachuoni wa nne aliyomfundisha Alimamu Dhahabi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, mwanachuoni mkubwa naye huyu. Na naam, lazima Alimamu Dhahabi awe ni ayatu min ayati llah, kwa sababu angalia hiyo listi ya wale ambao walimsomesha. Falima la albaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih. Alimamu Dhahabi kwa kuwa alipitia kwenye mikono ya wanazuoni kikweli kweli, lazima awe ni mwanachuoni kikweli kweli. Kwa hiyo Alimamu Dhahabi alisoma vile vile pia miongoni mwa mashekhe zake ni Alimamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Madha yaqulu alwasifuna lahu wasifatuhu jallat anil hasri, watasemaje wale ambao watakuja kumsifu Ibn Taymiyyah ili hali sifa zake zimezidi, hazihesabiki, yani sifa zake ni nyingi mpaka hazihesabiki. Waweza kumsifu Ibn Taymiyyah wewe kwamba alikuwa na ilmu hii hii hii? Hauwezi. Sifa zake zimepita kusifiwa na kutajwa. Leo huwa anakuja kuwa ni mwanachuoni au ni mwalimu wa shekhe kama huyu Ibn al-Imamu Adh-Dhahabi, rahimallahu jamia ulamaina. Na vile vile miongoni mwa mashekhe wa Imamu Dhahabi ni Ahmad ibn Muhammad bin Abdillahi al-Halabi. Huyu vile vile ni mojawapo kati ya mashekhe na walimu wa huyu al-Imamu Adh-Dhahabi. Vile vile mwingine ni Sheikhul Islam Ibn Daqiq al-Eid. Sheikhul Islam Ibn Daqiq al-Eid, mwanachuoni maarufu huyu, yatambulika kwa vitabu vyake kama vile Al-Ulum wal-Hikam na vile vile sharhu ya Bukhari kama sijakosea, amefasiri pia vile vile amesherehesha Ibn Daqiq al-Eid. Allah wahifadhi wanazuoni kama hao. Kwa ndugu zangu wapenzi watazamaji, hawa ni baadhi, nasema tena kwamba hawa ni baadhi ya wale watu na wanazuoni ambao waliweza kumfunza al-Imamu Adh-Dhahabi, mwanachuoni wetu huyu ambaye leo tunachukua kitabu chake kiwe ndio itakuwa ni msururu wa durusu zetu. Kwa hiyo naona kulingamana na wasana wakati na mazungumzo ya huyu mwanachuoni si kuzungumzwa siku moja au kwenye mkao mmoja yakamalizika, bado kuna mengi. Insha Allahu Taala. Wapenzi watazamaji wetu wa kipindi hiki cha Al-Iman wal-Ilm, tutasimamia hapa kwa leo insha Allahu Taala. Kisha tukija kuonana kwenye darsa inayofuatia itakayokuja baada ya leo, kabla tuingie kwenye nas alkitab, yani kitabu chenyewe cha Al'Kabaair cha Imamu Dhahabi, tutamalizia insha Allahu Taala kwa kutaja wale ambao walibahatika na wao pia kusoma kwa huyu al-Imamu Dhahabi, yani wanafunzi wake. Leo tumekomea kwenye nukta ya kutaja mashekhe na walimu wa Imamu Dhahabi. Tukirudi biidhnillahi alkarim, tutakuja kuona waliokuwa ni wanafunzi wa al-Imamu Adh-Dhahabi ni wakina nani. Kisha tumalizie na nukta ya mwisho ya kutaja baadhi ya vitabu vyake al-Imamu Dhahabi, na kama kuna mengine pia vile vile biidhnillahi alkarim tutakuja kuyazungumza na kuelimishana kwenye darsa yetu ambayo itafuatia, itakayokuwa ni darsa ya pili biidhnillahi alkarim kwenye kipindi chenu hiki mnachokipenda. Atrukukum Astaudiukum Allah alladhi la tadi'u wadai'ahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.